Asante kwako wewe ambaye ushabonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini na wewe ambaye hujabonyeza hilo neno, basi lifuate kwa kulibonyeza, kisha fuata alama ya kengele itakayojitokeza ili wa kwanza kupata habari hivi punde tunaporusha video zetu. Leo hii tupo katika miamba ya soka kutoka mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, ambao ni mabingwa wa soka wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho Azam Federation mwaka 2022 mwaka 2023, huku wakifanikiwa kufika katika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika na kupoteza fainali hiyo dhidi ya USM Alger ya Algeria tofauti ya goli la ugenini. Wachezaji wa kongwe ambao wamewahi kusakata kabumbu kwenye klabu hiyo yenye maskani yao mitaa ya Jangwani wamezungumzia mafanikio ya klabu hiyo, na hapa anazungumzia mzee Sande Manara, mchezaji wa zamani wa klabu hiyo.
Mimi nimeanza kucheza Yanga toka mwaka 1968, nilikuwa katika timu B za watoto na nikapanda hatua kwa hatua mpaka timu A ya Yanga, nikawa nategemewa, mwisho nikawa nacheza timu ya taifa Tanzania, nikapata bahati ya kucheza mpira nchi za nje muda mrefu. Kwa kweli makosa makubwa ambayo tulikuwa nayo kwa kadri ninavyoona mimi ni kutokuwa na records, kwa sababu haya yote yanajirudia au yatajirudia kama tusipoweza kuwa na kumbukumbu sahihi ya kuweza kujua wapi tumefanya vizuri, wapi tumekosea na wapi turekebishe. Yanga hii ni nzuri zaidi kwa sababu ina foreigners wengi na labda administration ya kipesa ni nzuri, au labda zamani kule kulikuwa na wachezaji wenye vipaji vizuri vizuri. Kila kitu kina wakati wake na uzuri wake.
Gwiji wa soka wa zamani wa klabu hiyo Juma Pondamali naye amezungumzia mafanikio ya klabu hiyo waliyopata mwaka 2022 mwaka 2023.
Kwa kufikia malengo haya, malengo makubwa, na ukiangalia jinsi walivyosajili, walisajili wachezaji wazuri, na halafu isitoshe licha tu kusajili wachezaji wazuri, kikubwa labda alichokuwa wamekifanya kwamba yeye mwenyewe kocha kwanza, katika kuona kwamba mpira usije ukanisumbua, akamwajiri mtu wa kusoma tu wapinzani wanachezaji. Huyu amekuja huyo mtu na akawa anakuja kumsaidia idea hizo kwamba ongeza hichi, ongeza hichi. Zamani hicho kitu kilikuwa hakipo.
Je, vipi kuhusu mwaka 2023 mwaka 2024, klabu hiyo itaendeleza ubabe kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na vipi kuhusu klabu bingwa barani Afrika? Kwa maoni zaidi tukutane kwenye social media. Facebook natumia Enoch Nestori Joseph Baresi, hivyo hivyo kwenye Instagram natumia Enoch Nestori Joseph Baresi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Anytime tukutane hapa E14 Media.
E14 Media.
Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata. Asante.